Kwa upande wenu wanahabari, hususan watangazaji wa redio, kumekuwa pia na tatizo la kutotumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na badala yake kutumia maneno yasiyo rasmi au kuchanganya Kiswahili na maneno ya lugha nyingine na hivyo kupotosha wasikilizaji wenu. Mtakumbuka katika kongamano la kwanza lililofanyika mwaka 2007 ilisisitizwa matumizi ya Kiswahili sanifu na fasaha katika vyombo vya habari pamoja na umuhimu wa kuongeza vitabu na machapisho ya Kiswahili. Hivyo, kupitia kongamano hili la pili, naomba niendelee kusisitiza na nitoe wito kwenu wataalamu, mabingwa na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kuendelea kuandika vitabu vya taaluma mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili.
Tunawahamasisha watu wote wenye maarifa mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa za Kiswahili zilizopo duniani kote. Fursa hizo ni kama vile za ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi na utangazaji wa habari na ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni. Wizara yangu imeshafanya jitihada za kuandaa kanzidata ili kuwatambua wataalamu wote wa Kiswahili nchini tulionao, kuanzia mwenye shahada ya kwanza na kuendelea, lakini hata wale wasiokuwa na shahada. Wizara itahakikisha inaweka mazingira wezeshi kwa wataalamu wetu kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kwa pamoja tuweze kuchangamkia fursa ambazo zimezungumzwa hapa siku ya leo.